Hii ni Mawengi TV, kama kawaida yetu tunakutanisha na wadau wa soka kuweza kuzungumza kile ambacho kinazungumzika kunako anga za soka. Mimi ni Karibu Mashaka, niko na Mr. VAR wa Bongo au ya Bongo Vario kama Vario. Bana, mambo vipi?
Poa, tunamshukuru Mungu.
Mmefungwa.
Wewe unaonaje?
Mmefungwa.
Wewe unatakaje?
2-1.
Umetufunga wewe?
AUGSBURG.
Wewe nani? Wewe msemaji wa AUGSBURG? Mbona kama
Nasemea kile ambacho nimekiona.
Kila kuhusu friend match ya AUGSBURG na Young Africans, wewe kina kuhusu?
Kwa sababu mimi ni mpenzi wa soka.
Pilipili kala jirani unawashwa wewe nini? AUGSBURG ambaye inapishana na Borussia ya Ujerumani, inapishana, inacheza Bundesliga, inapishana na Borussia Dortmund, Leverkusen, inapishana na Bayern Munich. Ya nakumbuka mechi ya AUGSBURG na Bayern Munich, dakika 90 na dakika za nyongeza Bayern Munich anakula chuma mbili dhidi ya AUGSBURG. Ni mechi ambayo Munich hatuisahau, mechi ambayo watu wapenda soka la Ulaya hatutoisahau, mechi ambayo Bayern Munich alijaribu kufurukuta kweli kweli, lakini hatima yake alieleza kilichomtoa kanga manyoya mbele ya AUGSBURG. Yani Bayern Munich alieleza vizuri sana ni kitu gani kilichomtoa kanga manyoya. Alianza kuchambua nyoya hili lilitoka kwa sababu kanga yupo hivi. Yani alieleza vizuri mbele ya wale wanaume AUGSBURG. Alipigwa kipigo cha mbwa koko 2-0. Huyo ni Bayern Munich. Unamzungumzia bingwa wa Bundesliga. Unamzungumzia mwanaume ambaye anapeleka competition kwenye UEFA Champions League. Unazungumzia timu tishio bara la Ulaya, Bayern Munich. Walikula bakora pale za mwenda ovyo, unazijua? Chapwa sana. Kamba hizi mbili ndo AUGSBURG walikutana na wanaume kutoka Tanzania.
Sawa, tumeiona mechi inamalizika 2-1. Kwanza ni nini umekiona katika mechi ile Young Africans dhidi ya AUGSBURG?
Eh bana, good surprise. Big match. Haikuwa friend match, ilikuwa ni mechi ya mashindano. Unaweza kuipeleka kwenye level ya mechi ya knockout. Yanaweza kusema ni kama quarter final au semi final iliyokuwa inapigikwa pale. Yaani unazungumzia ni kama UEFA Champions League ilihamia ndani ya ardhi ya Madiba. UEFA Champions League imehamia ndani ya ardhi ya Afrika Kusini. Huwezi amini kilichotokea, haikuwa mechi ya kirafiki kabisa. Ilikuwa ni mechi ya kikatili. Yaani Young Africans tuliamulia mechi ipasavyo kweli kweli. Yaani kuna muda tuliona kama watoto wadogo wanatushika sharubu. Yaani mtu mzima kama mimi nishikwe sharubu na mtoto mdogo, aibu. Kwa ile mechi ilikuwa ni mechi ya tofauti, na nikupe kabisa kama ilivyokuwa kawaida yetu kudedicate taarifa, kupeleka salamu katika mabara bara la Afrika. Tumepeleka salamu ndani ya nchi ya Ujerumani, tumepeleka salamu ndani ya Bundesliga, tumepeleka salamu ndani ya bara la Ulaya, kwamba ndani ya nchi ya Afrika, ndani ya ardhi ya Tanzania ya Mama Kizimkazi, Mama Samia Suluhu Hassan, kuna giant na bingwa kweli kweli, bingwa makombe 30 ya ligi Young Africans analifanya bara lake. Ukienda kichwa kichwa utakula 8. Niliwahi kukwambia Yanga tunakayokwenda kuisuka ni Yanga ambayo akiingia kwenye mfumo Al Ahly anapigwa 10, akiingia Mamelodi anakula 8, akiingia Wydad anakula 9. Ni Yanga ambayo yote atakayekuja mbele yetu tunamnyoa bila hata kumtia maji. Yaani upara safi, hatuhangaiki naye. Na huu mfano umetokea kwa AUGSBURG, amejaa na amejazika. Kilichotokea, malengo yetu hayakuwa ni matokeo. Malengo yetu sisi hayakuwa pale ni yani kujua ni ngapi ngapi. Tulihitaji performance. Tulihitaji tuangalie kile kilichokuwa kinaandaliwa Avic Town. Na kuna kitu nataka nikukumbusha kwamba Young Africans imefanya usajili ndani ya msimu huu. Na msimu huu Young Africans iliyofanya usajili, pana maigizo mapya mengi yameongezeka. Takriban wachezaji 4, I mean, kama sio watano. Unamzungumzia Triple C Clatous Chota Chama, unamzungumzia Duke Abuya, unamzungumzia Azizi Andambwile, lakini pia ukiacha hapo unamzungumzia Cedric Boka mwanaume huyu, unamzungumzia Abubakar Kumei. Hao wote wameingia, ni wachezaji watano ndani ya kikosi cha Young Africans. Tumeingia pre-season kuifuma Yanga ambayo akiingia Kolo kwenye mfumo anapigwa 100 mechi moja, akiingia KMC anakula 200 mechi moja. Ndiyo Yanga hii tuliyoisuka sisi. Ilikuwa ni mechi ambayo hakuna mtu yote alitarajia kile kilichotokea. Mimi binafsi naamini kabisa AUGSBURG wakitoka hapo wana kikao cha kufikiria ni namna gani watamwalika Yanga Ujerumani.
Yaani usije ukastaajabu siku Yanga amekuwa pipa ameenda Ujerumani kucheza friend match. Ni mechi ambao wameipata wanahisi hata intensity yake Bayern Munich hawajawahi kuwapa. Yaani ugumu wa mechi waliopitia AUGSBURG, Bayern Munich hawajawahi kuwapa game tough kama ile. Kwa sababu kama mbele ya Bayern Munich wamemtwanga goli mbili mwanaume, amemweleza Kanga kwa nini alitoka manyoya bila hata wasiwasi. Alafu anaenda pale ndani ya ardhi ya South Africa, anakutana na wanaume kutoka tu hapo Jangwani. Pembeni kidogo kuna mafuriko yanapita, pembeni mwendo kasi imechafuka vibaya mno. Wanaume wana jengo lao limesimama la rangi ya njano na kijani. Watoto wadogo kweli kweli ambao hawazeeki. Unaambiwa yani wakizeeka wanazaliwa upya kama nyoka anajivua magamba. Ndio ile Yanga ile. Piga mbungi pale, dakika mwisho tutakuja kukata roho Sheikh. Matokeo yake yale pale, matokeo yametokea pale 2-1 kama unavyoona, penati za wazi, clear penalty tunanyimwa. Mtu anagusa ndani ya box, mipira miwili inakataliwa. Dube ananyanyua mkono mara kumi kumi, refa anazima. Ila mimi sishangai ile mechi pia, kwa sababu tuna watu wanachuki na sisi nyuma yetu. Wapo watu walisafiri walienda mikoani kupiga kunuti tufungwe hata 100. Lakini ile ndio Young Africans kaka.
Watu walitarajia pengine kuona matokeo ya aina gani? Maana amesema kwamba binafsi ilikuwa surprise hata kwako.
Brother, unacheza na AUGSBURG. Naomba uelewe kwamba unacheza na timu ambayo inashiriki nani Ujerumani. Ligi ya Ujerumani haijawahi kuwa ligi nyepesi, nadhani unatambua hilo. Yaani tunarudia tena kusema hichi Kiswahili watu wakielewe. Hatujacheza na Al Ahly, hatujacheza na Wydad, hatujacheza na Esperance de Tunis, hatujacheza na Mamelodi. Watu walielewe, tumecheza na AUGSBURG, timu kutoka Ujerumani, hatujacheza na timu kutoka bara la Afrika. Sijui unanielewa brother. Tena hiyo timu tunakayocheza nayo ndani, no Pacome, no Aucho, no problem, no Kenneth Musonda, no problem. Unaona kabisa wazi. Lakini wanaume wamepambana. Yaani kocha amepanga full squad. Sijui unaelewa? Yaani kocha wa AUGSBURG alimaliza kikosi kizima. Yaani aliamua mpaka backup kaingiza ili kutaka kumdhalilisha Young Africans. Matokeo ndio yale. Brother, Champions League inakayokuja mimi najiona bingwa. Yaani kwa ile mechi tuliyocheza Champions League inakayokuja mimi najiona bingwa. Alitoka National Ahly alimfuata Bayern Munich World Cup ya vilabu. Mwamba alipigwa 2-1 na Bayern Munich. Lakini unaambiwa AUGSBURG alimpasua Bayern Munich 2-0. Sijui umenielewa ninachokizungumzia hapa?
Hiyo ina maana gani?
Nairudia tena unielewe. National Ahly bingwa wa Champions League hapa mara 12 sijui. Ameenda kucheza World Cup ya vilabu duniani. Amekutana na Bayern Munich, amepasuliwa 2-1. AUGSBURG amekutana na Bayern Munich, amepasuka 2-0. Yaani Bayern Munich kampasua National Ahly 2-1 World Cup ya vilabu. AUGSBURG amempasua Bayern Munich 2-0. Sasa huyu AUGSBURG alompasua Bayern Munich amekuja kucheza na Giant barani Afrika ambaye ni Young Africans, amefunga 2-1. Naomba ujiulize sasa, huyu ambaye National Ahly alopasuliwa na nani na Bayern Munich ambaye amepasuliwa na AUGSBURG anakuja kufa ngapi mbele ya Young Africans? Yaani National Ahly nikimkosa anakula kono la nyani. Yaani tano zinarudi safi. Zile alizokula kolo. Yaani siwazi, sisumbuki. Yaani kama wanaweza